Ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa pili 2019, tukukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima. Leo ikumbuke tu kuwa ni ile Jumamosi ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, ambapo watani wa jadi Simba na Yanga watakuwa wanakutana. Basi habari nyingi katika magazeti ya siku ya leo imepambwa na habari za wababe hao wawili, ambapo mchezo wao unaitwa Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga versus Simba, zamu yao. Kwa na habari picha ya wachezaji wa Yanga kwa upande wa kulia na upande wa kushoto wapo wachezaji wa Simba Sports Club, na chini yake kukiwa na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Anakuambia habari kamili ipo katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine katika gazeti inasema mbio za nyika kuunguruma leo. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na katika upande wa burudani, Isha Mashauzi asema mimi si chambi mtu. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Basi tukiachana gazeti hili la Tanzania Daima, tazame gazeti jingine ambayo gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ama zao ama zetu, muda wa kuonyesha vitendo kwa watani wa jadi nchini umefika. Upande wa kushoto akiwepo Kagere na upande wa kulia upande wa kushoto akiwepo huyu ni Makambo na upande wa kulia akiwepo Meddie Kagere akiwa ameziba jicho lake moja. Na habari nyingine katika gazeti nasema United kuwafunga De Gea Rashford. Ni mikataba mipya ambao wanatarajia kuongezwa ndani ya Man United. Gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba pressure tupu, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba na pamoja na makocha na kocha wao, na wakati wa upande wa kushoto yupo Mwinyi Zahera akiwa pamoja na wachezaji wake. Kwa upande wa kulia yupo Patrick Aussems, huyu hapa ni Clatous Chama, Emmanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere ambao baadhi ya wanyota wa kutegemewa wa klabu ya Simba. Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans yupo Mwinyi Zahera akiwa kama kocha mkuu, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Ibrahim Ajibu ambaye ndio captain wa timu hiyo na Heritier Makambo. Inaandika nasema ligi kuu bara, Yanga versus Simba, uwanja wa Taifa saa 10 kamili jioni leo tarehe 16 mwezi wa pili 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tukiachana habari hiyo, habari nyingine katika gazeti hili nasema Ninja awekwa kiporo TFF, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lacazette awaomba radhi Arsenal, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumamosi tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema watateseka Yanga Simba hesabu kali. Yanga Simba hesabu kali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard kuvutwa Real Madrid. Gazeti la Uhuru kweli daima siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa pili 2019 likisema watateseka. Kina nani watakoteseka? Basi nunua gazeti lako la Uhuru uweze kujua kwa undani zaidi, na tusubiri hizo dakika 90 tuweze kujua nani atakayeteseka au atakayelala mapema. Tukiachana gazeti la Uhuru, tutazame gazeti jingine ambayo gazeti Mwananchi lenyewe likiwa na habari kubwa inayosema mwendo wa kushambulia tu, huku yuko kocha wa Simba Patrick Aussems na kocha wa Yanga huyo si mwingine bali ni Papa Mwinyi Zahera. Katika gazeti hili hapo kuna takwimu za Simba na Yanga. Kwa upande wa Yanga na upande wa Simba. Tukianza na upande wa Yanga, kocha ni Mwinyi Zahera, nahodha ni Ibrahim Ajibu, na mfungaji bora kwa upande wa Yanga ni Heritier Makambo akiwa amefunga magoli 11. Yanga ni mabingwa mara 27 wa Tanzania bara. Na kwa upande wa Simba, kocha ni Patrick Aussems, nahodha ni John Bocco, mfungaji bora ni magoli 8 ambaye ni Meddie Kagere, na Simba ni mabingwa mara 19 wa ligi kuu Tanzania bara.
Sasa tutazame matokeo yao kwenye mashindano yote. Mwaka 2017 Yanga na Simba zilitoka suluhu, lakini katika Kombe la Mapinduzi Simba iliweza kushinda kwa penalti 4-2. Mwaka huo huo wa 2017 walitoka tena suluhu katika Ngao ya Jamii, Simba ikaibuka na ushindi tena kwa penalti 4-5. Walipokutana kwenye ligi kuu, takwimu zinaonyesha kuwa katika mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Katika mzunguko wa kwanza Simba na Yanga zilitoka suluhu ambapo hawakuweza kufungana. Ilikuwa ni mwaka 2014, msimu wa 2014-15, na katika mzunguko wa pili Yanga ikakubali kipigo cha goli 1-0. Mzunguko wa kwanza 2015 2016 Yanga ilishinda magoli 2-0 katika raundi ya kwanza, na raundi ya pili ikashinda magoli 2-0 tena. Mwaka 2016 17 mzunguko wa kwanza walitoka sare ya goli 1-1, na mzunguko wa pili Simba ikashinda magoli 2-1. Mwaka 2017 2018 mzunguko wa kwanza wakatoka sare ya goli 1-1, na katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Simba ikaibuka na ushindi wa goli 1-0. 2018 2019 mzunguko wa kwanza Simba na Yanga zilitoka suluhu, na maana walishindwa kufungana. Je, katika mzunguko huu wa pili, mchezo unaopigwa leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, nani kuibuka mbabe? Lakini hapa unaweza kuona takwimu ziko namna gani katika michezo ambayo waliweza kutoka sare ama suluhu. Katika mzunguko wa pili Simba waliweza kuibuka na ushindi. Je, mwendelezo huu utakuwepo kama kawaida leo tena? Ndio ni swali ambalo tutakuwa tunajiuliza, kwa sababu ukitazama michezo yote ambayo walitoka suluhu ama sare ya goli 1-1, basi katika mchezo uliofuata wa pili, katika raundi ya pili Simba aliweza kuibuka na ushindi. Leo itakuwa namna gani? Tusubiri dakika 90 tuweze kuona kama takwimu zitaendelea kama jinsi ambavyo zimejipangilia. Na hivyo hapa ndio vikosi ambavyo vinatarajiwa kuanza siku ya leo. Golini atasimama Aishi Manula kwa upande wa Simba, na mabeki Mohamed Hussein Tshabalala, Juuko Murshid, Pascal Wawa, Nicolas Jan, na katika upande wa viungo pale katikati watakuwepo Clatous Chama, James Kotei na Jonas Gerald Mkude. Wakati kwa upande wa washambuliaji wapo Meddie Kagere, Emmanuel Okwi pamoja na John Bocco Adebayo. Na mfumo ambapo unaonekana hapa ni 4-5-1. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kikosi kinatarajiwa kuwa kama ifuatavyo. Golini atasimama Ramadhan Kabwili akilindwa vyema kabisa na Gadiel Michael, Vincent Andrew Dante, Kelvin Yondani na Paul Godfrey. Wakati katika safu ya viungo hapa katikati watakuwepo Ninja na Shishimbi, wakati Ajibu na Ngasa wakisimama katika upande wa pembeni kabisa ya uwanja. Makambo na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto wakimalizia katika eneo lile la ushambuliaji, na mfumo ukiwa ni 4-4-2. Basi hivyo ndio vikosi viwili ambavyo vinatarajiwa kuanza kwa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa pili 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya dakika 90 tulikuwa tumeshuhudia mbabe katika dabi hiyo ya Kariakoo ama Dar es Salaam dabi. Tukiachana na gazeti hili la Mwananchi, gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mtaitana tu, juu kikiwa na kikosi cha Yanga na chini kukiwa na wachezaji wa Simba vile vile. Lakini hapa kunasema kuwa kuna zile Kariakoo dabi kali Yanga na Simba. Mwaka 68 Yanga iliweza kuichapa magoli 5-0 Simba. Na dabi nyingine kali ilikuwa ni kati ya Yanga na Simba, waliweza kutoka goli 3-3 ikiwa ni mwaka 2015. Na kwa upande wa Simba, Kariakoo dabi kali kwa upande wao, Simba na Yanga waliwahi kushinda magoli 6-0, na baadaye mwaka 96 Simba na Yanga wakatoka goli 4-4, na Simba mwaka 2012 Simba ikaizabua ama kuzamisha Dar es Salaam Young Africans kwa magoli 5-0. Hizo ndio Kariakoo dabi kali ambazo zimeweza kutoa magoli mengi kwa mpigo. Na habari nyingine katika gazeti nasema show ya kibabe Kagere versus Ninja, Yondani versus Bocco. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwa Simba Boban ni heshima tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez kupewa mchongo mpya wa kurudi Arsenal. Ligi kuu bara leo Jumamosi ni Yanga versus Simba.
mchezo utakaoanza majira saa 11 kamili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema makocha wavunja akaunti Man United. Kisha na upande wa mbele wa gazeti hilo la Mwanaspoti, upande wa mwisho wa gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inasema mtihani, hukumu ya Sarri, Solskjaer ipo darajani. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 11, Man United Chelsea zagongana kwa Ivan Rakitic. Kiachana gazeti la Mwanaspoti, gazeti jingine ni gazeti Bingwa Jumamosi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema tetema, wanaume 22 Yanga Simba kutikisa taifa leo. Mapato kudhibitiwa, wapigaji kukiona cha moto. Milioni 200 za wasubiri wachezaji Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha wachezaji wa Simba kwa upande wa kulia na upande wa kushoto wachezaji wa Yanga. Hapa katika upande wa katikati kukiwa na vikosi ambavyo vinatarajiwa kuanza na mfumo ukionekana kuwa 352 kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba ni 442. Ndio mifumo ambayo inaonekana kwamba itapendekezwa kutumika katika mchezo wa leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ahidi surprise. Surprise ya namna gani hiyo ambayo anaiahidi Mwinyi Zahera, kocha wa Dar es Salaam Young Africans? Basi kuweza kujua, nunua gazeti lako hili la Bingwa Jumamosi uweze kujua kwa undani zaidi. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.